Ndugu zangu, tumetoka kwenye wodi ya wazazi, tumewaona wazazi, Mungu amewajalia wamejifungua salama. Sasa tunaenda kwenye wodi nyingine kwa ajili ya kwenda kuona wagonjwa pia. Na hapa mbele yetu yupo kiongozi wa msafara ambaye ni mwakilishi wa kampuni yetu, tupo naye hapa. Mheshimiwa, habari yako?
Salama, habari za majukumu.
Safi kabisa. Tunaweza kutuambia jina lako ni nani? Alafu tufahamu na watu wanapenda kujua kwamba tumeongozana na nani.
Na okay, fine, fine.
Yeah.
Nashukuru sana. Mimi kwa majina naitwa Victor Biemelwa, ni meneja wa mahusiano na mawasiliano na kampuni ya sukari ya Kilombero.
Ndio. Ndio.
Na leo tunafarijika na wenzetu kutoka upande wa uzalishaji ambao wameungana kwa matendo mema kwenye kurejesha kwenye jamii.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa leo tumekuja hapa kwenye kituo cha afya kilichopo hapa Mkamba, na lengo na madhumuni ni kwenda kuwaunga mkono ndugu zetu.
Ndio.
Tunafahamu kwamba afya ndio kila kitu, na ndio maana hata leo kuja kwetu kumekuja kwa dhamira ile ile ya wajibu wetu kwenye jamii ambayo inatuzunguka.
Sawa sawa. Kweli.
Na sisi tukiwa wadau muhimu wa uzalishaji wa sukari, lakini pia na jamii inayotuzunguka, tukasema tuchangie kidogo tulicho nacho kwa kuletea kwenye wenye uhitaji, lakini pia kuonyesha mchango wetu na uwepo wetu kama kampuni.
Ndio. Sawa sawa sawa.
Kwa hiyo tunafarijika sana, tunafurahi na tunaendelea na zoezi vizuri.
Ya, nafikiri ni sera ya kampuni kwa ajili ya kuwaona watu na kuwasaidia katika shida zao. Na hapa yupo mheshimiwa, habari za saizi?
Salama.
Unaweza ukatuambia jina lako?
Asante. Kwa majina mimi naitwa Daniela Maximilian, ni muuguzi kiongozi katika kituo cha afya Mkamba.
Ndio. Ndio.
Ndio.
Sawa, sisi ni wafanyakazi wa kampuni ya sukari Kilombero. Tumekuja kwa nia moja tu, kuja kuwaona ndugu zetu pamoja na kuwapa pole wagonjwa kama sehemu ya mahusiano yetu kati ya kampuni na huduma za jamii. Kwa hiyo tukio hili sijui wewe mnalionaje, kwa upande wenu mnalipokeaje?
Asante. Mimi nipende kutoa shukrani tu kwamba kwa hiki mlichokifanya ni jambo jema, kuja kutuona sisi kama watu wa huduma pamoja na wagonjwa tunaohudumia, na hicho kidogo ambacho mmeweza kukikabidhi kwa wagonjwa.
Ndio. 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 Sawa. Ndio. Ndio. Ndio.
Nipende kutoa shukrani kwa niaba ya watumishi wote, tunashukuru sana.
Asante sana. Tunashukuru pia kwa ajili ya kazi kubwa mnayofanya na Mungu awabariki sana. Nikupe na kabisa na zawadi hapa kabisa.
Asante sana. Ubarikiwe.
Amina. Kazi yenu ni njema, sisi tupo pamoja na nyie, tunaombea Mungu awape afya, kwa sababu nyie ni mnapaswa muwe na afya njema ili mwahudumie wagonjwa, kwa sababu nyie kama ni wauguzi au madaktari, mkiugua sasa wagonjwa itakuwa hali mbaya.
Asante. Amina. Ndiyo, ndiyo. Ndiyo, ndiyo.
Mungu ajalie sana, kazi yenu iendelee kuwa njema.
Ni kweli. Asante.
Tunatakia kazi njema na Mungu awape afya wagonjwa wapate kurudi nyumbani kwa ajili ya kuendelea na majukumu.
Amina, amina.
Ya.
Asante.
Asante sana ndugu yangu.
Haya.
Asante sana.